Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Wale unaoambatana nao ndo wanaamua maisha yako, au wahuni uliowashikilia ndo wanaamua future yako. Kuna mtu mmoja akawa anasema hakuna haja ya kuwa nabii, ukitaka mtu ujue maisha yake mwambie akuonyeshe marafiki zake. Nikitaka nijue maisha yako niambie tu marafiki zako, rafiki yangu ni huyu na huyu na huyu. Nitakwambia tu wewe ni maskini, wewe ni malaya, wewe ni mzinzi, kwa aina ya marafiki unaotembea nao, kwa sababu wale watu unavyotembea nao, mnavyoongea, wanakuambukiza roho. Unashangaa mtu alikuwa mstaarabu, alikuwa mzuri, anampenda Mungu. Kuna kijana mmoja nilimfukuza, nilimtimua, nikamwambia vitu vyake achukue. Alikuwa amekuja kwangu, kama namkumbuka, alikuja kwangu yule kijana kwa sababu ya ule urafiki na ile tunasaidiana na nini, lakini lugha anazozungumza za ajabu ajabu za ovyo. Akikaa na mimi anazungumza vitu vya kijingajinga. Baada ya kuanza kukaa na yule mtu, wanangu, nilikaukiwa kiroho. Kwa nini? Nimeanza kusikia maneno ya frequency ambazo sitaki kuzisikia. Nimeanza kusikia vitu ambazo sitaki. Ananipa stori za wanawake, sijui vitu gani. Nilianza kuharibikiwa kiroho mpaka nilipomwondoa yule mtu, ndipo Mungu, kuna nguvu ya Mungu ilinirudia. Watu wa Mungu, maongezi leo na kesho, unaweza ukasema anatukana hivyo na mimi namsikia tu anaongea maneno ya kijingo nachekelea tu anaongea yeye, sio mimi, lakini yale maneno yanaanza kukuingia, kwa sababu ukienda kwa kitabu cha Ezekieli, Ezekieli anasemaje? Bwana aliponiita, anasema alipozungumza na mimi roho ikaniingia. Ezekieli anasema hivi kwamba Mungu alipozungumza na yeye roho ikafanyeje? Ikamwingia. Kumbe mtu anapozungumza na wewe roho yake au yale maovu yake au ule ushetani wake, vile vitu alivyovibeba, yale matusi yanaanza kuingia ndani yako. Ukianza kuishi na mtu ambaye ana tabia chafu, ni swala la muda na wewe unaanza kuwa nazo. Halo, ni swala la muda na wewe unaanza kuwa nazo. Ukianza kuishi na mtu mzinzi, mtaanza kupiga tu stori za uzinzi, mtaanza kushia stori za wanaume, utashangaa na kushirikisha, ah, mimi nipataga mwanaume huyu, kumbe ndo mnaamsha ile spirit. Ukianza kuishi na mtu ambaye hampendi Mungu, utashangaa tu anakwambia tu, ah, bana, kwani kusikiza Bongo Flava ni dhambi? Mimi nasikiaga, mbona nasikia na kuomba naomba, ni vitu vya kawaida. Ataanza kukufanyisha vitu ambavyo wewe utaanza kuona ni kawaida, utaanza kuona ni kawaida, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho umeshaanza kuharibika. Ile sauti ambayo vile vitu unavyovifanya, unavyomsikiliza, vimeanza kuharibu kitu kwenye maisha yako. Ezekieli 2:2 inasema, naye aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Sema, nikamsikia yeye aliyesema nami. Kumbe mtu anaposema na wewe roho inakuingia. Umenisikia vizuri? Kwa nini mwanaume alikaa na wewe akaanza kukupigia simu? Anaweza akakupigia simu hata kama umemwacha. Kitendo cha kwanza kumsikiliza, anaanza kuongea, hebu sikia nikwambie, sikia Abigaili, unajua mimi na wewe tumetoka mbali, dini zisitufanye tukagombana. Hebu angalia tulikotoka, tulishafanya mengi makubwa. Kitendo cha kuanza kusikia anavyojitetea, kuna roho inatoka kwake inakuingia. Ikikuingia ile roho, unaanza kumwonea huruma. Uongo kweli? Unaanza kumwonea huruma. Kwa nini? Umemsikiliza kwamba ile anachoongea kama kweli, lakini Mungu, mbona kama hata Yesu hajaja kwa ajili ya kututenga na dini, kwa nini nisiongee naye? Kumbe ndo unaingia kwenye mtego, kwa sababu umemsikiliza, kwa sababu umemsikiliza. Kumbe alipokuwa anaongea na wewe, ile roho ya kishetani ya ushawishi ikaanza kukuingia, ukaanza kunaswa kama sumaku, kwamba mwelewe, mkubalie tena, endeleeni naye, sio shida, msikilize tu. Kuna watu hupaswi hata kuwasikiliza, kuna watu hupaswi hata kupokea simu zao, na sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea kitu hapa, si naeleweka hapa? Ukiongea na mtu mwovu, roho zake zinatoka zinakuingia. Ukiongea na jitu zinzi, ni siku mbili tu na utaanza kuwaza uzinzi uzinzi. Kuna kitu anapanda ndani yako, kuna roho zinakuingia. Mnanielewa? Natoa mfano huu. Kwa mfano, umekutana na mtu alafu ghafla mkaanza kukoromeana, anakufokea na wewe alafu unaona kuna watu ghafla na wewe kuna hasira inaanza kukuvaa kwamba hivi huyu ananionaje, nisije nikaonekana kama na mimi sina kitu kwa watu. Unavokasirika vile, maanake yule mtu alivyokuwa anaongea, wewe fala tu hivi na hivi, kuna roho inamtoka ya ugomvi inakuingia.
Inakuingia na wewe, na wewe unaanza kuwa na ugomvi, ndio mnajikuta mmeshikana, mnachomana visu. Roho huwa zinawatoka watu au wapuuzi ulioambatana nao, mnapiga stori sijui za nini, huwa zinakutoka zinakuingia. Ndio maana kuna wakati unasikia kukaukiwa kiroho kwa sababu ya watu ulioambatana nao. Kuna mtu ukiambatana naye kwa sababu ni mtu wa Mungu, kumpigia tu simu, ukisikia tu maneno mawili akakutia moyo, faraja, unasikia kufarijika sana. Lakini kuna mtu ukiongea naye tu kwenye simu, baada ya hapo usikia tamu ya kuomba, usikia tamu ya kusoma Biblia,